Mmoja katika watu maarufu Luqman, ambaye ametajwa ndani ya Qur'an. Luqmani ni katika watu ambao wenye hekima, usifika kwa hekima. Anasema kumwambia mwanawe akimpa adabu, ya bunayya, ewe mwanangu, la tadhaku min ghairi ajab, usije ukacheka pasi na sehemu ambapo kwamba haifai ukacheka, kwamba usije ukacheka sehemu ambalo haifai kucheka wewe, jambo halina maajabu wewe ukacheka. Wala tamshi fi ghairi adab, na wala usitembee pasi na adabu, hata matembezi yana adabu yake vile vile. Wala tasal amma la ya'nik, na vile vile usije ukauliza jambo ambalo halikuhusu. Haya yote ni miongozo ambayo tunaambiwa na viongozi wetu jinsi gani ya kuwalea vijana. Tumtazame mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyoweza kuwalea vijana wake, alivyoweza kuwalea Al-Hasan wal Hussein, alivyoweza kumlea binti yake Bibi Fatima Zahra, kiwango cha kwamba binti wa Mtume Bibi Fatima Zahra kama mwanamke, kama kiigizo, ni katika wale wanawake bora ambao tumeambiwa kwamba ni Sayyidatu Nisa'il Alamin. Bwana Mtume aliwataja wanawake bora, mmoja wapo ni Maryam, Khadija, Asiya na Fatima. Sasa Mtume anamzungumza Fatima jinsi gani malezi yake alivyokuwa akimlea. Mwenyewe anasema kwamba lau Fatima angelikuwa ameiba kitu, basi ningemkata mkono kama alivyokuwa anamkata mtu mwingine. Hii ni kuonesha kwamba Mtume aliwalea watu vizuri mpaka kiwango cha kwamba anasema kwamba Fatima hawezi kuiba. Hii ni malezi ya Mtume. Mtume anamlea mjukuu wake Al-Hasan kiwango cha kwamba kunaletwa tende, tende zile zinaletwa, Al-Hasan ni mdogo, anachukua tende zile kwa sababu masharifu hawali sadaka, anachukua tende anaweka kwenye mdomo wake. Mtume anamwambia, ya Hasan, tema, hakika sisi ni ahlu baiti, sisi ni Banu Hashim, la naakulu sadaqa, hatuli sisi sadaka. Haya ni malezi ambayo kwamba Mtume amewalea watoto wake. Mtume anawalea watoto wake Al-Hasan wal Hussein mpaka kwenye swala Mtume amesujudu, wanakuja Hasan na Hussein wanapanda juu ya mgongo wa Mtume. Mtume urefusha sijida ile na kuwahurumia na kuwaona kwamba ni vipenzi wake watoto wake wale Al-Hasan wal Hussein, kiwango cha kwamba Mtume akarefusha sijida ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyuka alipoulizwa na masahaba yake, ya Rasulullah, kwa nini umerefusha sijida katika sehemu ya swala? Akasema, nimefanya hivi ihtiramahuma, kwa ajili ya kuwaheshimu watoto wangu hawa. Ni kwa sababu ya malezi ambayo Mtume anatuonyesha hata mtoto anahitajika kuheshimiwa. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, naamini kwamba majumba yameharibika katika malezi. Sababu kubwa ni kwamba watoto hawasomeshwi dini, watoto hawapewi maadili. Leo tunalalamika vijana wameharibika, vijana wameingia kwenye madawa ya kulevya, lakini masdar, chimbuko hili lote tumelikosa katika sehemu ya majumbani kwetu. Sababu nyingine ni kwamba watu wengi ambao wameporomoka katika maadili au ambao kwamba watu wengi wameondoka katika maadili ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani katika Sura Luqman akimuhusia mwanawe kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia, wa idh qala Luqmanu libnihi, tambua Luqmani aliposema kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmin adhim, kwani shirki ni dhulma iliyokubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnukuu Luqman akimuhusia mwanawe kwamba mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luqmani anamuhusia mwanawe katika masala ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika swala la shirki, kwa sababu shirki ni jambo kubwa. Jiulize kama mzazi, unahusia gani kwa mwanao wakati kabla hajatoka? Leo mzazi hajui binti yake urudi saa ngapi nyumbani. Leo mzazi hajui kijana wake anarudi saa ngapi, anatoka saa ngapi. Na hususan leo wazazi wameacha jukumu hili kwa wale wadada wa ndani. Wale wadada wanaitwa leo wafanyakazi wa ndani ndio ambao wameachiwa jukumu hili, wakati mfanyakazi hana jukumu la kulea, bali mzazi ndiye una jukumu la kulea, kuhakikisha mtoto wako amekwenda madrasa, kuhakikisha mtoto wako ameswali swala tano, kuhakikisha mtoto wako ana maadili mazuri. Hapo tutatengeneza jamii iliyokuwa bora na ambayo kwamba imekuwa na hekima kubwa, na jamii ambayo hata itaweza kusaidia serikali yetu katika masala mazima ya uongozi na katika masala mazima ya uboreshaji katika mambo ambayo ni ya maadili. Jambo jingine la nne ambalo nitapenda kuzungumza ni utandawazi. Suala hili la utandawazi limeweza kuharibu vijana wetu sana. Tumeona kwamba kila kipya kwetu sisi ni kizuri, lakini hatujui kwamba utandawazi umeweza kutuharibu.
Leo utamkuta kijana mdogo ameweza kujua vitu vikubwa ambavyo kwamba zamani ilikuwa watu havitambui. Kijana mdogo ameweza kujua namna ya zile aurati, zile aibu ambazo leo watu zamani ilikuwa huwezi kujua. Unakuwa huwezi kujua mtoto akizaliwa utokea wapi. Lakini kwa leo hii maal asaf, jambo la kusikitisha ni kwamba kila mtu anafahamu baba na mama akiingia ndani hufanya nini, ni kwa sababu ya utandawazi. Leo vijana wametumbukia katika masala ya ubakaji kwa sababu ya utandawazi. Mtu hufungua filamu ambazo kwamba ni za kimagharibi za uchi, zikamfanya zile filamu zikamshawishi, zikamtoa katika hali ya ubinadamu. Ndipo utakapoona kuna kubaka kumekithiri, ni kwa sababu ya mambo haya. Hivyo mzazi una jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba binti yako, kijana wako wa kiume, alichokikamata, ulichomkabidhi hakina madhara kwake, hususan mwekee jambo ambalo kwamba litakuwa na manufaa. Leo majumba hayasomwi tena Qur'an, leo majumba hayana kaswida, leo majumba hayana anashid, bali majumba yamejaa ufuhshi, yamejaa uchafu. Ukifika kila nyumba haikosi, lazima utasikia kuna miziki, utasikia nyumba hii kuna wasanii wanaimba. Ni kwa sababu tumeiga utandawazi, tumeingia kwenye utandawazi. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.